Rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannatu firdaus mathwakum. Ayuha almushahiduna alkiram, alsayyiduna wasayyidat. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mpaka leo tunasema lazilna ahyaan, bado tunapumua bila kupeleka application yoyote. Hii ni ihsan na taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalal. Awali ya yote nitazungumzia tib al-ashab. Tulishawahi kusema nyumani alasqamu linsaniya, maradhi yanayotusibu sisi kama binadamu, na kuumwa ni sehemu ya maisha vile vile. Sasa alamradh, maradhi yanayotusumbua sisi ni maradhi ya sampuli tatu: maradhi ya akili, maradhi ya roho na maradhi ya nafsi. Leo nitaeleza maradhi ya nafsi kidogo na maradhi ya roho. Maradhi ya mwanzo ambayo nataka kueleza bila kutumia muda sana ni matatizo sugu ya watoto. Watoto ni maua, na wasia wangu tujitahidi sana kufanya hakika juu ya watoto, kwa sababu hakika ni kichinjo ndani yake. Mtoto wa kiume ni shatain, ni mbuzi wawili. Mtoto wa kike ni mbuzi mmoja. Hii hakika kwa mtoto ni muhimu sana. Mtoto hakika ni sehemu ya kumkinga na matatizo. Watoto hawachelewi kuhusudiwa, hasa vikionekana ni vitoto vizuri, mara mtu akapata husda. Sasa kuna watoto wana changamoto. Miongoni mwa maradhi ya watoto, maradhi ya mwanzo ni mtoto kukakamaa. Kuna watoto wana maradhi anakakamaa, au tokea siku alozaliwa mkono na mguu unashtuka hivi, mwisho anakuwa mtoto yuko serious, amekakamaa mpaka shingo. Yani kwa kweli inasikitisha sana. Tuwashughulikie watoto, kwa sababu mtoto vile anavyoumwa inatia huruma sana, kwa sababu hasemi naumwa hapa. Ndio maana ukitizama sehemu zenye machafuko, zenye vita kama Syria, kama Palestina, vile vita vinauma, lakini ukiona vitoto vinatoka damu, inasikitisha sana. Hata mtoto mmoja kutoka Palestine alizungumza maneno ya kiutu uzima yaliwaliza wengi kwenye klipu ile. Vitoto vina maneno utafikiri vimeagizwa. Mtu mmoja alikuwa akimhoji, akimfanyia interrogative mtoto, akimuuliza mtoto wa Kipalestini, hivi wewe utakapokuwa mkubwa future yako ya baadaye ni nini? Una malengo gani ya baadaye? Yule mtoto jibu alolijibu akasema, sisi huwa hatuagi wakubwa. Sisi hatui watu wazima kwa sababu ya vita tunakufa mapema. Ni swali zito sana. Kwa hiyo watoto wanasikitisha. Watoto wanasikitisha. Na ukitaka mtu akujengee uadui, mpigie pigie sana watoto wake, hata kama wewe ni mwalimu wake, ukiwa unapiga kupitiliza, basi mtatengeneza uadui. Maradhi ya kwanza yanayowapata watoto ni maradhi ya kukakamaa. Maradhi ya kukakamaa. Baadhi ya watoto hukakamaa. Namba mbili, mtoto kupata degedege. Degedege ni maradhi mabaya, ni mithili ya kifafa. Mtoto kwanza kutingishika, kula ulimi, kutoa macho pembeni, na mara nyingi hizi degedege watu huashiria saa nyingine mpaka kufariki. Lakini pia mtoto kustuka stuka usingizini, hizi ni maradhi ya kiroho, maradhi ya giza. Lakini pia mtoto kulia sana. Unajua raha ya mtoto usiku akupumzisheni, lakini mtoto anasubiri kukifika usiku, yani analia mpaka anaamkwa na homa. Hii haijawa sasa neema, inakuwa ni nakama. Analia mpaka mnauliza huyu analia nini mtoto huyu? Lakini pia tatizo la tano, mtoto homa kali za mara kwa mara. Homa kali za mara kwa mara. Namwomba mtu mmoja miongoni mwenu asogee hapa kidogo. Tiba yake Huyu mtoto lazima tumuogeshe hasadi. Mtoto huyu mlete tumuogeshe hasadi. Lakini pia mtoto huyu tumpe maji yanaitwa miyahil hayati, tumpe dawa inaitwa miyahil hayati. Mtoto mwenye maradhi hayo dawa yake ni kama hii hapa. Lakini pia mtoto huyu baada ya miyahil hayati tumpe dawa inaitwa bukhuri. Mtoto huyu tumpe dawa inaitwa bukhuri, ambayo dawa ya bukhuri kwa mtoto huyu mwenye shida hii itakiwa pia mtoto wako umnunulie dawa kama hii atumie. Lakini pia kuna mafuta mazuri kwa hii hali ya kushtuka shtuka. Hii mafuta inaitwa sihiriyu ashikiyu masaji, yalosomewa, yanawafaa sana watoto, yanawafaa sana watoto. Hizi dawa zake mtoto huyu ana dawa tano. Dawa ya kwanza kabisa ni kuogeshwa hasadi. Aje mtoto aogeshwe hasadi, kisha apate dawa inaitwa miyahil haya kwa kutia nguvu mwilini na ile kukakamaa, dawa yenye mimea mingi. Lakini pia apate dawa ya steaming inaitwa bukhuri, ambayo ndio hii hapa. Lakini pia apate mafuta yaliyosomewa sihiriyu ashiqiyu bukhuri, mtoto atasikia nafuu. Na tiba yake ya mwisho apate kisomo, afanyiwe ruqya sharia, apatikane mjuzi amsomee kisomo cha sheria, Qur'ani ambayo haina kuvunjavunja hukumu zake, Qur'ani ambayo ina khushui ndani yake. Asome zile aya muathar zilizoorodheshwa na wanazuoni. Ingize hapa itatoka. Tamamu Haya. Lakini pia matatizo ya watoto wachanga tena. Hawa ni watoto wachanga. Miongoni mwa matatizo yao, la kwanza, watoto wasiokuwa. Kuna watoto wamedumaa, hawakui kabisa. Ukiambia huyu mtoto ana miaka 3 utafikiri ni mtoto wa miezi 6. Hii ni changamoto kubwa sana, mpaka unaona uchungu kwamba sijui atakuja kurefuka. Pili, mtoto kulegea. Kila saa mtoto amelegea, mtoto yuko hoi taabani. Hii ni changamoto ya hali ya juu sana. Lakini pia nambari 3, mtoto hakai na hatembei. Mtoto huyu ukiona anakaa anakalia mgongo hivi na hatembei kabisa, miguu imegonjeka. Lakini pia nambari 4, mtoto kuwa na joto kali tena, akipitia hali hizi joto halimtoki. Na namba 5, mtoto kukawia kusema. Mtoto hasemi, ni muda sasa. Tiba yake huyu mtoto apate dawa muhimu inaitwa Afiyatil Labidani. Apate dawa inaitwa Afiyatil Labidani, ambayo ni hii hapa, Afiyatil Labidani. Hii ni lishe inafaa hata mtu mzima asiokuwa na nguvu mwilini atumie Afiyatil Labidani. Lakini pia inarejea ile dawa ya zamani, apate dawa inaitwa Miyahil Hayati. Dawa yake ya pili baada ya Afiyatil Labidani anapata dawa Miyahil Hayati. Lakini baada ya kupata Miyahil Hayati inatakiwa apate dawa muhimu kweli kweli yenye viungo, ilitengenezwa mpaka na majani ya mgomba, inaitwa Maslakul Hayati. Maslakul Hayati. Na haya majina yana maana zake vile vile. Hii ni dawa yake ya tatu. Lakini huyu kwa sababu maradhi yake mengi, anatakiwa apate dawa yenye steaming ambayo imechanganywa miembe, imechanganywa mipera, imechanganywa aya miarobaini. Hii ni dawa tiba ya mvuke. Hata kama ana sumu zozote mtoto mwilini, hii ni dawa inaitwa Ad-Dukhan. Takiwa mtoto atolewe nguo zote, maji yachemshwe moto sana, awekewe na shuka jepesi, afukizwe, hii dawa itampanda, na ndani yake ina menthol, atatokwa na jasho na litaondoka na sumu yote. Hii ni dawa inaitwa Ad-Dukhan. Lakini pia mbali ya Ad-Dukhan, huyu anaweza akawa mashhur, akawa amepatwa na upepo mbaya, lazima naye arudiwe yale mafuta kama yule wa mwanzo, yale yaliyosomewa, ambayo ni as-sihriyu ashiqiyu Powder. Lakini pia sambamba na hivyo, akishafanya kupata dawa hizi nne, dawa hizi si nne, tano takriban, amepata afiyati labidani, kisha akapata miyahil hayati, kisha akapata maslakul hayati, kisha akapata dukhani, kisha akapata sihiriyu ashqiyu masaji. Akishapata dawa za namna kama hii, kinachotakiwa tena kuoga hasadi kwake ni jambo la lazima sana. Lazima aoge hasadi, na tiba yake ya mwisho apate kisomo tena cha ruqya, ambayo ruqya hii kwanza kabisa itabatilisha sihiri kutoka kwake, pili itaweka ilaji, itaweka tiba, na tatu itakuwa alwiqaya na kinga ndani yake. Matatizo ya watoto yameishia hapo.